Ni siku nyingine tena, mwanafamilia wa Mbayu TV, ni kukaribishe hapa katika YouTube chaneli yetu, mahali ambapo unayapata yote ya kimichezo, burudani pamoja na kisiasa, kama ambavyo ninakwenda kukupa hili ambalo linamuhusu katibu mwenezi itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, ambapo inasema kuwa katibu wa halmashauri kuu NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM anayehusika na itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makalla amewataka Watanzania kupuuza madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba uchaguzi hautafanyika bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Akizungumza siku ya Jumanne ambayo ni Machi 4 mwaka 2025 katika kikao cha viongozi wa CCM wa mashina, kata na matawi na mabalozi wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Makalla amesema kuwa Chadema inakosea kuwaambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa madai kuwa hakutakuwa na uchaguzi. Namnukuu anasema Chadema wameshawaambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutakuwa na uchaguzi, kwa hiyo wameanza kushindwa kabla. Wanajiongezea matatizo kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nimesikia Tundu Lissu akisema ujiandikishe iweje, so what? Amemnukuu hapa, nikasema shughuli imeisha hapa, hawa wameshakubali kushindwa, amesema Makalla. Ameendelea kusisitiza kuwa uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba na kwamba madai ya Chadema kwamba no reform no election ni propaganda zisizo na msingi. Na mnukuu anasema reform zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Ninataka niseme ukweli, puuzieni propaganda kwamba eti no reform no election. Uchaguzi upo. Chadema hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi, wanapoteza muda wao na Watanzania. Uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria na katiba na hakuna chama chochote kinachoweza kuzuia, amesisitiza Makalla. Kauli yake inakuja huku mijadala ikiendelea kuhusu mustakabali wa uchaguzi na msimamo wa vyama vya siasa juu ya mazingira ya kisiasa nchini Tanzania. Bwana mtazamaji wa Mbayu TV, huyo ni Amos Makalla, ambapo ameweza kuzungumza na bila shaka ameweza kujibu maswali ya walio wengi ambao walikuwa wakiuliza juu ya swala zima la uchaguzi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka mwaka huu 2025 Tanzania inarudi ikiwa katika ile desturi yake ya kila baada ya miaka mitano huwa inafanya uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao unahusisha kumchagua diwani, kumchagua mbunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wa visiwani Zanzibar. Chadema wenyewe wamekuja na no reform no election, hususan baada ya uongozi mpya kuchaguliwa chini ya mwenyekiti mpya na makamu wake kwa maana ya Tundu Antipas Lissu na John Wegesa Heche, kwamba uchaguzi hautofanyika bila mabadiliko ya kikatiba, ajenda ambayo imeenda mbali zaidi na kuwafikia watu wengi. Hivi sasa Watanzania wamekuwa na maswali mengi kama mwaka huu kuna uchaguzi au la. Kila mmoja amekuwa akijiuliza mambo yatakuwaje, kwa sababu Chadema wenyewe wamekomalia msimamo. Na utakumbuka siku ya juzi tulikuja na taarifa hapa inasema kwamba Tundu Lissu yeye mwenyewe alikiri kwamba atatumia nguvu ya umma kuwashinikiza Watanzania kuhususia uchaguzi, kama ambavyo wameanza kuwasisitiza Watanzania wasiweze kujiandikisha. Hivi sasa Tume Huru ya Uchaguzi INEC inafanya marekebisho na maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo inapita katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania. Na hivi ambavyo Chadema wamekomaa na msimamo wa no reform no election na wakisisitiza Watanzania wasijiandikishe, kwa maana hiyo idadi ya wanaojiandikisha itakuwa ni ndogo, na kama idadi ya wanaojiandikisha itakuwa ni ndogo, maana yake idadi kubwa ambao hawatakwenda kujiandikisha watakuwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kama ambavyo amesema Makalla kwamba wameshajiandaa kushindwa, kama hawatojiandikisha na uchaguzi ukifanyika, maana yake watakosa wapiga kura kama wanachama wao wasipojiandikisha. Na kwa mujibu wa siasa za Tanzania, ukishaweka mfumo imara kuwa na wanachama wengi, maana yake moja kwa moja ndio kura zako hizo. Watu wengi huvipenda vyama vyao. Kwa hiyo ukishapata watu wengi ambao wanakuunga mkono kwenye chama chako, pasi na shaka utakuwa umejihakikishia asilimia kubwa ya ushindi. Chadema wanavyosema kwamba no reform no election, swali kubwa ni kwamba endapo uchaguzi utafanyika na wao wakadiriki kusimamisha mgombea, maana yake inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa wao kuweza kuibuka na ushindi katika uchaguzi husika, kwa sababu watakuwa na idadi ndogo ya kura. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana. Sisi kama Mbayu TV tumeamua kulifuatilia hili kwa kina Na tupo tayari kujuza kila kitu ambapo wewe utakuwa ukihitaji, na kusina kukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na pale katika Instagram account yetu tufuate huko, tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe kama mtazamaji wetu ambaye umeamua kutuamini unaelimika, unaburudika na kuhabarika. Na langu jina ni David Edward. Uwe na siku njema mtazamaji wa Mbayu TV popote pale ulipo, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.